Na unabii wa kwanza ni Biblia, neno la Mungu.
Unabii wa kwanza ni Biblia, neno la Mungu.
Haleluya.
Amen.
Sema hii wiki yote tutakuwa tunasikiza Isaya anatutabiria nini kwa hii mwaka ya 2021. Asifiwe Mungu Baba.
Amen.
Asifiwe Mungu Baba.
Amen.
Siku zijazo Israeli atatia mizizi. Israeli atatoa maua na kuchipuka, nao watajaza uso wa ulimwengu matunda. Amen. Ninasema amen.
Amen.
Kabla Baba Mungu atutendee mambo matatu yaliyo hapa, yani kutia mizizi, kuchipuka na kutoa maua, na baadaye kueneza ulimwengu matunda, tuliona kwamba kuna kazi inatakiwa Mwenyezi Mungu afanye pale yulu. Atatuandalia kwanza kiwanja. Amen.
Amen.
Nazungumza nasema atatuandalia kwanza kiwanja.
Amen.
Atamaliza kwanza adui. Adui yule jina lake anaitwa 1 2 3
Lewiathani.
Amen.
Amen.
Mbele Baba atupe shamba letu tutatia mizizi. Kuna adui wa aya ya kwanza ya Isaya, jina lake anaitwa
Lewiathani.
Halafu Lewiathani tumezungumza, tumesema ni mnyama wa pekee katika wanyama wote aliyowaumba Mwenyezi Mungu. Katika wanyama wote wanaoruka, wanaotambaa, wenye miguu miwili, wenye miguu minne, wa baharini, wenye kuishi udongoni, wenye kuishi mbugani, wenye kuishi porini, wenye kuishi baharini, hakuna aliye kama Lewiathani. Biblia imetuambia huyu hana mnyama mwingine ambaye wanaweza shindana naye na akafanya nini? Amshinde. Ikisema Lewiathani ni wa kwanza kwa nguvu, ni wa kwanza kwa wepesi, ni wa kwanza kwa kuharibu, ni wa kwanza kwa kuua. Hamjambo. Huyu ana mmoja tu ambaye anaweza kumuweza, ni yeye aliyemuumba, lakini mwenye waliumbwaka naye hawezi. Anashinda kila kiumbe. Hakuna muwindaji ambaye anaweza kumuwinda Lewiathani. Amen.
Amen.
Watu wengine hawayarudisha mawazo hapa. Geukia aliye pembeni, mwambie Mungu akufunulie Lewiathani wa maisha yako. Sasa Lewiathani huyu, adui huyu ni tofauti na wale maadui wengine. Nirudi nyuma kidogo. Kuna adui Biblia inatuambia akija njia moja, Baba anawarudisha mwenyewe njia ngapi?
Saba. Zisizokutana.
Zisizofanya nini basi? Lakini hawauawi, lakini wanafanya nini? Wanatawanywa, lakini wapo. Kuna adui mwingine Biblia inasema akija kutushambulia, Baba atamuweka katika mikono ya nani basi? Yetu sisi wenyewe. Tunamtenda jinsi tunavyotaka. Amen. Sasa kuna adui mwingine Baba anasema adui huyu njia zetu zikimpendeza Baba, ule adui Baba naye anafanya nini? Anamgeuza, anakuwa rafiki yetu. Kuna adui wa aina ile?
Ndio.
Hamjambo? Hamjambo?
Hatujambo.
Sasa kuna adui mwingine Baba anasema wakati wanachimba shimo atuue, atuzike ndani. Sasa Baba yeye anafanyaje baba?
Anatumbukia ndani.
Sasa bila akili za watu haziko hapa.
Ndio.
Kuna adui mwingine yeye anachimba kaburi kwa ajili ya nani?
Kwa ajili yetu.
Kwa ajili yetu sisi. Sasa Njia saba. Ni tofauti na ule wa kupatanisha na sisi njia zetu zikipendeza Baba. Ni tofauti na yule Baba anasema ndaacha nikuinue na ngali anaona mkule meza. Ni tofauti. Sasa kuna yule mwingine yeye kazi yake ni kuchimba kaburi. Aya ya. Niko sasa mtu anipe masikio hapa. Kazi yake yeye ni nini basi? En d'autres termes ni kutumalizia maisha. Historia ya maisha yetu ifanye nini? Iishe, iwe efase tu, hakuna kumbukumbu, hakuna kutajwa. Sasa Biblia inasema huyu baba hafanyi tupatane na yeye. Huyu baba hafanyi kwamba aone jinsi tutainuliwa. Huyu baba hafanyi kwamba atawanye njia saba. Lakini kabla sisi tuingie, baba anafanya mbinu, yeye ndiye atangulie. Huyu ndiye Lewiathani. Hainastahili shimo analolichimba atumbukie.
Ndani mwenyewe.
Acheni fujo na Biblia. Someni Biblia na mnatulia. Maadui ni wengi katika Biblia. Kuna maadui wa maneno. Tunaona wanapita tu wanasema sema. Hakuna tatizo, waseme tu, ni lazima mdomo imeumbwa wazungumze. Sasa kuna adui wengine kazi yao tu ni kutukosesha amani. Mnaelewa basi? Lakini kuna wale wengine hawapendi hata jina lako lifanye nini, na wewe na uzao wako na baba na mama. Huyu yuko tayari, mkifumba macho ataweka poison mbunga. Wa namna ile hakuna vya kuombea adui. Haiko ule ndio anasema ombea adui yako. Yule Biblia inasema shimo aliyolichimba kabla sisi tuingie, yatakiwa atangulie. Huyu ndiye Lewiathani. Tunawarudisha operation yetu. Bana Lewiathani, bana yoti, bajamaa zetu, shimo walizozichimba kwa uwezo tuliopewa. Hili ni juma la unabii, kwa mamlaka tuliyopewa, wazikwe kabla hatujazikwa. Amen. Twende aya ya kwanza mbele, mimi nizungumzie mzizi. Twende aya ya kwanza. Someni katika jina la Yesu. Twende.
Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali.
Hakika. Arudi tena. Katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali. Mkato ipo, twende. Ulio mkubwa. Hayatosha. Ya tatu, ulio na nguvu atafanya nini? Atamwadhibu Lewiathani, nyoka yule mwepesi, na Lewiathani nyoka yule mwenye kusongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Sio kwamba atamnyang'anya nguvu. Kuna maadui wengine hatuwateki mateka. Sio habari ya kuwateka mateka, sio habari ya kupigana na wao, sababu nguvu zetu haziwezi kuwaweza. Ni selection, ni muungano ya kichawi, ni muungano ya kilozi, ni wivu yenye iko solutione, ni joka. Haiko hata nyoka, ni joka. Mkasema joka, mnaona shetani mwenyewe. Akishakuwa ni shetani mwenyewe, nani atapigana na shetani? Anahitaji Baba ashuke. Vita vyetu nilikuambia haviombi maombi ya mlimani, haviombi mafungo, haviombi makesha, vinaomba tusihi presence ya Mungu. Kuna vita vingine utajisumbua na maombi. Juu uliomba vimekawia, ulifunga lakini viko, ulikesha lakini viko. Geuka, elewa, ni Lewiathani anahitaji Mungu mwenyewe ashuke na mambo matatu: upanga yenye iko mkali lakini iko kubwa lakini ina nguvu, azibu na auwe. Chapa makofi na upokee kwa imani.
Haleluya.
Amen.
Niliwaambia ni juma la unabii ambalo linahitaji uje na imani.
Ndio.
Sasa na ile unasikia imani inakwambia kufanya na unaifanya. Ile unasikia imani inakwambia ndatenda na unalitenda. Ofira mezire Biblia iko inakuja inatuletea maneno na mafasilio ya neno la mwaka. Kila mtu atapewa sehemu yake. Sasa neno linatajwa, wewe unasikia lile ni langu. Sasa na inaomba na ulishike kwa imani, na kama ni kulishughulikia unalishughulikia, kama ni tendo na unalitendea, kama ni maombi na unaifanyia, sababu lazima Lewiathani afanye nini? Auawe. Wewe mwenye utalapa mtoto wa mwenzako azaliwake mimi asiolewake. Unahitaji maisha basi.
Hapana.
Wewe utasema wenzako bazaliwe meba bafe ba maskini, bafe na magonjwa, basumbuke tu bahangaike bawe kitu sio watu. Unahitaji kabla hatujafa wewe utangulie kwa jina la Yesu Kristo. Lazima, haiko habari za kuachilia, haiko habari za kusema adui achilia, adui acha baraka za NAYOTH, me adui zikwa. Sio mimi ninaizungumzia. Sio mimi ninaizungumzia. Ni unabii ya mwaka ambayo Mungu alitupa. Na ni lazima tuishughulikie. Lazima tuende na macho ya rohoni na sikio la ndani, tusikie Baba anataka kutuambia nini. Haleluya. Tutoke hapo twende kwa aya ya pili. Tuko tunapenda turekipere wale ndugu zetu ambao hawakukuwa hapa siku ya ngapi?
Jana.
Siku ya ngapi?
Ya pili.
Ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunasoma katika jina la Yesu.
Katika siku hiyo
Shamba la mizabibu na mvinyo lije. Twende Bwana, hatujafika kwetu tunatafuta. Mimi maliza.
Bwana
Kabla siyalipanda nitafanya nini? Kazi ya kwanza ni kuwa Lewiathani. Sasa Lewiathani akifa, kuna makoliti, kuna machumbe, kuna watoto aliachaka, kuna hitaji ulinzi. Haleluya! Kabla hatuyapandwa, Baba hatatuma malaika. Ambia aliye pembeni, NAYOTH ni projet ya Mungu. Mgeukie mwambie NAYOTH ni projet ya Baba. Mwambie haiko yangu, haiko yako. Haitalindwa na mwanadamu, haitalindwa na malaika. Akishatumia Lewiathani, atashuka, atatulinda yeye mwenyewe. Oh, mwenye macho saba inaona mbali na karibu, anageuka macho. Yesu Kristo la baraka. Wacha fujo Bwana. Nalilinda. Nitalilinda. Nitageuka guards. Gusa kwa moyo wako ujiulize, mimi ni nani? Hata Mungu atoke mbinguni anilinde. Mimi ni nani? Ni Mungu atoke mbinguni afanye nini?
anilinde.
Mkiona vita ni vikubwa, mkiona matatizo ni mengi, elewa na utukufu ni mwingi. Baba anaelewa alitendealo Israeli linamluma shetani, linamluma Lewiathani na linahitaji security.
Amen.
Baba Mungu hatupatie tu hivi hivi, lakini na naishinikiza. Anapenda lile neno sana. Nitafanya jambo la tatu. Nikishaua Lewiathani nitalinda. Nikishalinda, soma wewe pekee, nitatia maji kila dakika, asije mtu akaliharibu usiku na mchana, nitalilinda. Chapa makofi, sema ndio. Atamwaga maji. Atamwaga maji. Niliwaambia pale kuna unabii, yani kuna uamsho mbele yetu, kuna baraka mbele yetu, kuna mafuta mbele yetu.
Kuna maji ya uzima, kuna vipawa mpya, kuna upako mpya, kuna ufunuo mpya, kuna matukio mapya. Baba atamwaga maji, na sinonime ya maji ni uhai, ni uzima. Pokea uzima, pokea uhai, miminika maji, wewe ugeuke chemchemi ya maji. Amina. Oh! Yeah. Geukia aliye pembeni, mwambie maisha ya ukame inapita.
Maisha ya ukame.
Ambia mtu maisha ya ukame inapita. Mwambie ache vya kukauka mkanisa. Vile vya kukauka vilipita. Vile vya kuangaliana vinapita. 2021 na kuendelea ni kupokea maji. Maji ya uzima, maji yaliyo hai, maji, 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 maji ya uzima.
Amen.
Maji.
Amen.
Tena maji ya kila
Dakika.
Dakika.
Alafu saa moja ina dakika ngapi?
60.
60.
Saa moja ina dakika ngapi?
60.
Sasa kwa dakika moja baba atatutia maji mara ngapi?
60.
Haya ya. Saa moja hii ina dakika ngapi? Soixante. Sasa kila dakika inakuja baba, ambia aliyepembarisha tumwangia maji mara ngapi tangu asubuhi? Mara ngapi? Jua la wapi? Ukame wa wapi itatukausha tena? Kiu ya wapi? Ya dhambi, ya dunia, kifo ya wapi? Jaribu ya wapi? Maji. Baba atamimina mpaka kabla mbegu haijaingia shambani, kiwanja kimetayarishwa. Geukia aliye pembeni, wewe njoo mbegu na wewe njoo shamba. Wewe njoo mbegu na wewe njoo shamba. Mwambie bako wanamwagilia maji.
Ndio, ndio. Amen. Amen.
Twende aya ya 6. Bwana Yesu asifiwe hapa. Ambia aliye pembeni ni mnabii hapa.
Ndio, amen.
Mwambie usichunge kwenda kumstari aseme kutabirie. Mwambie saa hizi Mungu yuko anakuambia. Usichunge kwenda kumstari Mungu anasema nini? Saa hizi yuko anazungumza. Twende katika jina la Yesu. Siku zijazo Yakobo atatia mizizi. Tuachie pale. Siku zijazo Yakobo atatia mizizi. Mbele nizungumzie mzizi. Yakobo ni nani? Yakobo ni mtu ambaye hakuwa na stahili, lakini alipokutana na Baba akastahili. Haleluya! Ni mtu ambaye alifukuzwa, lakini alipofika njiani Baba akamjia, akaona malaika wanapanda na wanashuka, na Mungu akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Yakobo, usiogope kule uendako, wewe ni mdudu mdogo, lakini katika wewe nitajaza mataifa. Geukia aliye mwambie, mimi ni Yakobo katika imani. Sisi ni Yakobo, tumeingizwa katika uzao wake kwa njia ya imani. Tulipoamini Yesu Kristo tumefanyika uzao wa Yakobo. Haleluya. Yakobo ni nani? Yakobo ni mwana wa agano, sio wa ahadi. Ambia aliye pembeni, mimi sio wa ahadi, mimi ni wa agano. Mtu wa agano, bakandike bakandule, bafulame bafulamuke, balonge balongolole, hakuna mimi narudisha agano. Agano ni ya tangu sasa na hata milele. Muwe wana wa agano le.
Amen. Amen. Amen.
Nani atatuchezea sisi? Ambia aliye pembeni, miaka ya mashaka ilipita. Mwambie ile ni miaka ya mashaka imepita. Miaka ya wasiwasi ya imani imepita. Miaka ya kurudi nyuma imepita. Ile neno yenyewe, mimi ni uzao wa Yakobo, mimi ni uzao wa Ibrahimu, inatosha. Tuko wa agano. Tuko watu wa nani? Haleluya. Ninasema haleluya. Nasema haleluya. Niliwaambia siku zijazo haiko 2021, lakini tangu 2021 mpaka parapanda, mpaka tunazikwa. Isaya haiko ya 2021. Hili neno silo la 2021, ni la 2021 na maisha yote.
Moja, Yakobo atatia Geukia aliye pembeni mwambie ndatia mizizi.
Mizizi. Natia mizizi.
Mwambie mizizi yangu inaota.
Mizizi yangu inaota.
Mwambie mizizi inaota. Haleluya. Kutia mizizi inamaanisha kitu cha kwanza ni kupokea nguvu. Haleluya. Wakati wanasema atatia mizizi, en d'autres termes, anataka kuwa mubangine penye uwezo, penye nguvu, penye mamlaka. Haleluya. Nguvu za mti ni nini?
Mizizi.
Nguvu za mti ni nini?
Mizizi.
Sasa nani ataangusha mti yenye mizizi?
Hakuna.
Mpepeo ya wapi? Pokeeni nguvu za Roho Mtakatifu. Roho ndiye mizizi yetu. Siku zijazo tutapata mizizi, inamaanisha tutajazwa Roho Mtakatifu, tutafurika nguvu zitokazo juu. Hakuna jaribu ya kutushinda, hakuna dhambi ya kutushinda, hakuna uchawi ya kushinda. Geukia aliye pembeni mwambie hakuna uchawi juu yetu, hakuna uchawi. Haipo. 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 Nasema katika roho haipo. Tutatia mizizi. Mizizi ni sinonimu ya nini, pastor? Ya kuota. Ni mizizi ni sinonimu ya nini? Ambia aliye pembeni tutaota. Nataka niwatangazie wale wote wenye waliwaza tumetoweka katika mji ya Bukavu, sababu walisikia majaribu tuliyoipata, muwaambie tumepata mizizi, tumeota, wala hakuna wa kututosha, tumeota, nguvu zipo. Chapa makofi, sema ndio. Nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu. Mizizi. Hata mpepeo ipite, kama mti na mizizi inatulia. Baba akituambia tutatia mizizi, kitu cha pili anatuambia tunatatulia. Hakuna kuhangaika tena, hakuna kutangatanga. En d'autres termes, tunatapata adresse. Adresse inakuja, mizizi ipo, tutabaki nafasi moja, hakuna kutangatanga. Kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni wa amina. Oh, mizizi. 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 Mizizi ni sinonime ya kutulia. Ni kuwa poze. Bakikuya midi tuko pale. Bakikuya tresere tuko pale. Kama ni mndoa tutatia mizizi. Kama ni mkazi tutatia mizizi. Kama ni mkate tutatia mizizi. Kama ni sokoni kwa ile kwa ndio wanaita nini etalage, tutatia mizizi. Hakuna wa kututosha. Tukiingia na tunaingia. Pokea ile katika jina la Yesu Kristo. Miguu ya mti ni nini basi?
Mizizi.
Kama tunaweza sema kitumaini, tukisema mzizi, mti na miguu maana yake ndio nini? Mizizi. Yaani miguu. Miguu kiroho ni kutawala. Baba akituambia tutatia mizizi, maana ya tatu ni kutuambia tutatawala. Haleluya. Ametupa pouvoir. Miguu kazi yake ni kutawala. Kwenye tutakanyaga panageuka petu. Tafsiri ya tatu ya mizizi. Na kupenda Yesu. Haleluya. Pokea utawala. Hakuna kutawaliwa, sisi ni kutawala. Muwe na ile imani. Wadada wenye hawajaolewa wenye wako hapa, tangu leo kama mtaenda olewa, mtaenda na mizizi. Hakuna vya kufukuzwa. Hakuna vya nosene mariage. Ukifika na unafanya nini?
Unaikala.
Na wenye walishaolewa nawe ushaoa, unafika baba mkwe bale wenye wanaruma na maroho bakuchongea chongea, ubatangazie na kuja na mizizi.
Amen. Amen.
Kama ni mwizi.
Sema tunaenda na mizizi. Baba tingiza kwa mizizi. Baba tingiza mizizi ipo. Mizizi ipo.
Amen.
Haleluya kumuzi.
Inaomba racine principale. Racine principale yetu isiende hivi. Ayombe mzizi yetu mkubwa. Ile mzizi yetu mkubwa haitatambaa. Ule mdogo mdogo ndio utafanya nini?
Utatambaa.
Utatambaa mpaka unaenda fanya fujo na kumiti ingine kule. Unaitangazia tuko huku. Mji wake mchokozi. Ndio kama unachokoza kule pembeni na tuko huku. Lakini kumbe mzizi mkubwa inashuka chini, inanyonya uwezo uliomfufua Yesu. Inaenda kwa kaburi ya Yesu, inanyonya nguvu na uwezo. Vile vilifufua Yesu, ile mzizi yetu itanyonya. Hata kuna kipwa, hakuna kukauka. Hata wengine hawakule, tutakula. Hata wengine hawashibe, tutashiba. Sababu mizizi yetu itashuka mpaka kukushe permeable. Ile neno liwasindikize katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni jina la unabii, tutatia mizizi, mizizi yetu amina itashuka. Itashuka mpaka inanyonya uwezo, mpaka inanyonya mamlaka. Uwezo ule ule uliofufua Yesu. Papa Msenge, uwezo ule ule, nguvu zile zile zilizofufua Yesu. Ndio pale tunajengea sisi. Atatupa mbegu ile ile, atatukonjolea. Hata zoruba ije, hata zoruba ije, hata zoruba itingize, hatutaanguka. Mimi nasema
Hatutaanguka.
Mimi nasema
Hatutaanguka.
Hadisi ndio juzi siku ya kwanza. Sasa tulimaliza mapambazuko ya Lendi. Banani wale walikuwa wanamwanga mayi huko. Kuna bebe walikuwa wanamwanga mayi huko asubuhi. Hawakuya kwa ibada leo. Aha. Sasa mko mnamwanga mai, hakuna papa mwalingiaga huko. Hakuna papa mwalingiaga huko. Akaikala wapi? Nione kama utakumbuka pale pale kwa unaikala. Pale pale kwa wewe leo unaikala. Pale njoo aliikalaka. Hamjambo.
Hatujambo.
Alikuja niambia nini? Alikuja kuniambia sisi ndio waliuzishaka ile arete yenu. Tumekosa amani. Tuko tunataka tuje tuombe msamaha. Mimi namwambia nikose kwa jina la Yesu Kristo. Aliniambia bale bale waliuzishwa orete yenu wamenituma niulize kama unaweza kuwapokea, baje kuomba msamaha. Nikamwambia baje, siogopi. Baje. Haleluya. Ambia aliye pembeni, acha tu dhambi. Mwambie acha dhambi wewe. Mwambie sisi ni wana wa agano. Mwambie mizizi iko inaota. Mizizi iko inaota. Mizizi iko inaota. Wameniambia pengine wote walikuja kuarete kumalipo. Sisi hawakuileta, tukagundua ni kwa sababu tumeiba. Nikamwambia na bado hamtakuja na siyatangaza ikuje. Tuachie hapo. Tuachie hapo wateule wa Baba. Nataka niwaambie kitu gani? Nataka niwaambie tafsiri ya ngapi nilishakuwa kwayo basi. Nilisema nguvu, nilisema kutulia, nilisema kutawala. Sasa nataka kusema juu ya ushindi dhidi ya. Kama mti iko bien planté, haina oga ya mpepeo.
Eucalyptus haina woga ya mpepeo. Ambia aliye pembeni, wewe hauko cyprès. Mwambie hatukwake ma cyprès.
Hatuweke masipri.
Sisi tuko ma eucalyptus. Ayo inaletaka ile racine principale. Inaishusha hata mpepeo ipite, iko tu pale. En d'autres termes, Baba akituambia Yakobo atatia mizizi, ina maana kabla vita haijakuja sisi ni washindi. Nous sommes prêts kujiconfronter na guerre. Tuko tayari kupigana. Haizuru na zoruba, haizuru na shida la maana hatupigani tushinde, tunapigana ndani ya ushindi. Nous sommes plus que vainqueurs. Mizizi yetu ipo, hakuna wa kututingiza, hata atingize, hatuna woga. Pepea na mikono miwili, sema ndio. Haleluya. Mimi nasema haleluya.
Amen.
Ambia aliye unaamini lile neno?
Ndio. Naamini lile neno.
Muulize, unaamini lile neno?
Naamini lile neno. Amen. Amen.
Ninawashuhudia katika Roho Mtakatifu, mwaka wa 2021 haizuru tempête. Hata msikie Chilombo watangaze hiki, Ngwabidje atangaze hiki, soko ziende hivi, sijui vitu viende hivi. Sisi tuna neno nyuma yetu, kuko neno inatusindikiza. Hatuna woga ya tempête. Haleluya! Hatuna woga ya tempête. Qu'importe dunia zitafanana, sisi tupo na tutafanikiwa. Geukia aliye pembeni mwambie, hata mlijue mizizi yetu itapenya. Hata mlijue mizizi yetu itapenya.
Amen.
Kwenye wengine hawaoteshake, sisi tutaotesha. Kwenye mbegu za wengine haziotake, mizizi yetu itatembelea udongo, itaota, itashuka. Asema Bwana wa majeshi, itashuka, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Yo.
Amen.
Ninawaambia, ninawaonya Wakristo wana yote. Geukia aliye pembeni mwambie, acha uiwahi mwa hii juma. Mwambie acha uiwahi. Mwambie kuja na imani na matumaini. Mwambie kuja na imani na matumaini. Mwambie hakikisha maneno ya kila siku ni yako. Na sasa unaondoka unaenda nayo. Unaiweka mfuko, unaiweka moyo, unaiweka mdamu, inageuka oree, inageuka ayaya. Tusome Biblia. Tusome Biblia. Fungua Ayubu. Siki alienda wapi? Kuja hapa. Fungua Ayubu sura 14 aya ya 7 mpaka ya 9. Ambia aliye pembeni lile neno ni lako.
Amen.
Mwambie lile neno letu tunatasoma ni lako.
Ndiyo. Sura 14.
Ayubu sura ngapi nimezungumzia?
14.
Tutasoma sote.
Mstari wa
Hata mwenye na Kifaransa utakisoma baadaye. Sote tusome pale. Mwambie aliye pembeni ile ni neno lako likufuate. Tunaweza soma?
Ndio.
Mpaka wa kenda.
Tunaweza soma?
Ndio.
Mtie macho. Ale moja mbili tatu, some kwa jina la Yesu.
Kwani yako matumaini ya
Ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Amen.
Ninawaambia kuna mambo Mungu anawafuata hapo.
Amen. Ndio.
Machozi tuliyoyalia Baba anataka kuyapangusa.
Amen.
Majaribu yalitukata, ikatukata mpaka kushina.
Amen.
Maneno ya watu ilikukata mpaka kushina. Matendo yao ilikukata. Bashangazi wa muyomba walifulamaka bakafulamuka, balikukata,
Amen.
bakakuexterminer, bakakuentrecouper. Nyanyua macho yako, soma Ayubu sura ngapi?
Haya ya, niko napenda imani ya mtu ipande hapa. Pandisha macho yako, soma. Kwani yako matumaini ya mti. Nani mti aliye hapa? Weke mkono juu. Sasa mimi namwambia leo, yako matumaini kwako, yako matumaini kwako. Tunazungumzia twende ya kuwa ukikatwa, oh, utachipuka tena. Nani ana nukta kwa maisha yetu? Nani ana neno la mwisho? Sisi ni eucalyptus, sisi ni mti, tukikatwa tutachipuka tena, wala machipukizi yetu haitakoma, haitakoma. Bali tukate, tulikuwa mti mmoja. Nasikia kumpenda Yesu kweli. Mimi nawaambia 2021, haijalishi tempête, mimi nakosa tena, haijalishi zoruba, papa, hiyo itakuwa ndani yako matumaini. Hatuhangaiki. Oh, vitu vimepanda, oh, wameconfiner, oh, masomo, oh, sijui nini, msijali. Watakuwa wanaconfiner, wanatupatia diplôme za bure na tunaenda.
Amen. Amen.
Mungu mmoja.
Amen.
Watakuwa wanaconfiner, nebo peke watatupa alama, watatupa diplôme. Na siku ya kazi tutabeba ile ile diplôme. Haizuru jinsi niko ya. Sababu sisi ni mti tulikatwa, baadaye tunachipuka. Tulikatwa mti moja, tutachipuka miti 1000. Hakuna mwenye atatukomesha. Nani atukomeshe? Nani? Asema nakoma, asema nakoma, asema nakoma. Nani atukomeshe? Wala msarufi ni kukataa. Wala. Donc c'est une négation. Donc wakati Mungu anasema wala, anataka kusema kwamba viende virudie ile vichipukizi. Mlikataa mti, mechipukizi yazo. Mimi nazungumza, mimi nasema hivi, mlikata mti lakini chipukizi
Hamutaiweza.
mlikataa moyo. Sasa cha kushangaza,
Amen.
Roho wa Mungu ananiambia hamwezi elewa na tusome mstari ya 8. Twende mstari ya 8. Mweke hivi. Twende.
Kuwa mizizi yake
Kuchakaa mchanga na shina lake kufa katika udongo.
mchangani. Lakini
Eske mnaelewa vile niko nataka pale?
ndio.
Sisi ni wana wa agano.
Amen.
Banatunyamba kusura, bananyamba kumwili, banaloka, banalokolola, banatusindikiza na maneno, banabeba huku, kiasi kwamba mizizi yetu inachaka. Na mwenye anatuangalia anajua tunafanya nini, tunakufa. Mpaka kila mtu anasema fini la récréation. Niliwaambia benye waliuzishaka arrêté zile zilifanyia démarche. Ni ile wakati tunapata ile drama. Bakasema hivi, ile kanisa inafanya nini? Na kwa vile inaisha, na siku moja nilifanyaka, nilingiaga, yeye anajua Conseiller Lujanga alikuwa mkristo wangu zamani. Siku nilienda tomboka juu zile manani, zile marete, nikauliza Conseiller Lujanga, muliziuzisha mkasema tunakoma. Nani huyu? Ushanisahau? Mimi sikuwa pastor wako. Sasa mlizipana mkasema mnajua ile kanisa haiko tena msempa. Na arrêté hamwezi kuziacha basi chini kwa vile ile kanisa haiko mnazipana. Mizizi yetu ikachakaa mchangani. Kila mtu akaelewa Napenda mtu asome kwa sauti. Lakini
Kwa harufu ya maji
utachipuka. Pokea lile neno katika jina la Yesu Kristo. Amina. Geukia aliye pembeni, mwambie ni juma la unabii. Mwambie ni juma la unabii. Ayaya, tusome shi wote. Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Mimi nazungumza nasema hivi kwa harufu. Msikie mnaenda haraka. Sio kwa maji ya mvua. Sasa mbingu zinaanza decide. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu bangali tu mbingu yao mafia sharman. Bangali wanazungumza tu, unaona tufanya hivi ya yote. Mizizi yetu inapanda masikio. Habayashuka kuja kututendea, ingali tu decision. Mbingu zingali zinapanga tu kusema. Mbingu tu zingali zinasema anataoa.
Amen.
Anataolewa. Donc ile saa mbingu zinaanza decide tu. Shuruku zote zinaanza fanya nini? Zinaanza toka kusura.
Maisha.
Ah, mtu mmoja chape makofi hapa.
Amen. Amen. Amen.
Niliwaambia kitu. Na mwalimu wa hii juma na nyinyi wasikilizaji, tunatakiwa kila kutoka hapa tunaomba Baba. Tunamwambia Baba vile tumeelewa mzizi leo, sasa kesho na utueleweshe maua maana yake nini?
Amen. Amen.
Sababu haiko habari za kuingia mu research. Haiko, hii ni unabii. Haiko habari za kusema walinifundisha nini Bwindi, walinifundisha nini, lakini ni habari za kutaka kuingia kushinda na mwenye alisema neno, kumuuliza Baba, ulitaka kusema nini?
Amen.
Ah, napenda lile neno. Tusome tena. Lakini
Lakini kwa harufu ya maji utachipuka na
utachipuka. Enkuba, acha Bwana usiende haraka. Enkuba ya
Erchidia.
mvua ya Yesu.
harufu
Bale benye banaelewa majira, kama kipwa inataka kuishi, mawingu inageukaka ya kijivujivu, haiko tena bleu.
Ndi.
Kama ni kipwa mingi, mawingu yote yanafanana nini? Nafanana hapa ni alama ya kuonyesha kipwa ni mrefu, si ndio?
Ndio.
Sasa kama mvua inataka kunyesha, kuna kuwaka, mnaanza ona mawingu inafanya nini? Inaanza noircir hivi, mawingu inaanza ingia mo alama moja hivi wa majivu majivu, na mnasikia ni ngurumo ya nani eh? Haingurumia tumekwa ngurumia wapi Burega? Iko ngurumia Burega. Haiko vile ndio vile shiba kwa village tulikuwa tunasema mwingo kuleria kungulire Burega. Maana yake iko karibu kufanya nini? Ni kusema safura inaanza kukungulira kule Burega. Kwa Burega hapa kule kwenu. Safura inaanza kukungulira tu kule, ile mizizi yetu ilichaka.
Unaanza
Ambia aliye pembeni kali haukukufaka. Umwambie vile tu hakukufaka. Umwambie vile tu hakukufaka. Ungali tu.
Ngali.
Aya.
Amen.
Haizuru mambo walikutendea, haizuru ukatili walitenda. Vile tungali na pumzi, kuna harufu ya maji, harufu ya maji. Tutanukiwa tu utukufu wa Baba, tutachipuka. Haleluya, tutatoa matawi na miche. Ah, simama tuombe. Baba Mungu anasema tumalizie pale. Haleluya, haleluya.